Kwa meza yetu ya habari ya Wajackoyah TV. Nikitazama saa yangu ni saa 7 kamili. Kenya yazidi kusambaratika ni uchumi. Bei ya vitu imepanda, bei ya kila kitu imepanda, bei ya mafuta imepanda. Mwanahabari wetu Mr. Rundboy kutoka Wajir County anatupea habari kwa utendeti.
Uza.
Yeah.
Amukuru.
Yeah.
Ya habari yako?
Habari yangu mkorute sana na hii vile maisha inanipeleka.
Ah, kwa nini? Nimekupeleka aje vile mimi haijanipeleka?
Mi hata saa hii bwana, sijui hii jaba. Nataka hata kukata bwana. Wapi ile njugu yako kwanza?
Mbona? Sasa mimi sina njugu.
Hmm?
Naipeleke ikuwe hivyo.
Unaipeleka ikuwe hivyo?
Uchumi imepanda mbaya bana.
Uchumi imepanda bwana.
Hadi 10 ya kununua jaba haipatikani.
Hmm?
Imepanda, maisha imepanda.
Imepanda bwana.
Ah, sasa si labda.
Imepanda lakini sijui tutavuna lini bwana. Hii maisha sijui vile uchumi imekaa.
Yaani naona nitoke hii dunia bwana. Unaona aje?
Hmm?
Unaona aje?
Sasa tutatoka hii dunia tuende wapi? Na tulipanda huku.
Naam, mimi ni mwanahabari kutoka kaunti ya Wajir.
Ai.
Katika kaunti ya Wajir vijana wengi wamepanda miraa, wamekula miraa, wengine wamevuta bangi. Tunaomba serikali uweze kuchukua hatua ya kuwakamata hao vijana.
Ehe.
Endelea.
Endelea. Eh?
Tuendelee.
Endelea bwana kijana.
Nasema uendelee.
Endelea bwana.
Uko wewe, sababu wewe.
Yaani
Nasema mambo habari hapa. Nini habari hapa?
Hiyo session ni ya wapi bwana? Hiyo session anatangaza ni ya wapi?
Ni ya wapi sasa hiyo ni ya wapi hiyo?
Eh?
Nakuja kutuharibia vitu zangu hapa ati nini?
Anatangaza eti vitu ya nini?
Hmm?
Eh? Anatangaza eti vitu yetu vyenye tunakula.
Ni kumbavu sana eti.
Ni kumbavu sana.
Baada ya tangaza mambo ya uchumi kupanda na kuja kutuonyesha si vitu chetu eti tule.
Eh? Vitu yetu eti ziko na shinda.
Kwani serikali ni hapa?
Eh? Amepanda nini kwanza nini?
Ndio nini wewe?
Hii inatuudhi sana bwana.
Hebu tuende. Tuende.
Tuende bwana.
Uniwie radhi, ni hitilafu za nguvu za umeme. Sikuwa natarajia kuyaona ambayo mmeyaona.